And listen in.
20 years ago. And obviously, yeye mwenyewe ameeleza hapa sababu ambayo zilimfanya akose umea. Lakini nataka kusema tunaambiwa katika Qur'an, inna ma'al usri yusra. Sasa yale dhiki na mashaka ambayo mliyapitia, manufaa ndiyo haya twayaona leo hapa. So safari ilianza, mabwenyenye tena walikuwa under the President Moi when there was real power central at one point. Kaambiwa kohoa, unakohoa those days. So Najib akaamua to throw in the towel, eh? Akatoka. Khelef Khalifa na Muhuri, they continued with the struggle kwamba lazima public land should be put back to public use. Ikaendelea namna hiyo, tukaja five or so, I mean 15 years almost. Mimi kaja nikachaguliwa 5 years later as a member of parliament for Kisauni. At that time, Mayor Muhdhar Ahmed, former mayor, or last mayor, alikuwa ndio mayor. Na James Orengo alikuwako ni waziri wa lands. Na Najib alikuwa ni waziri wa utalii. Sote tukaungana kuona kwamba shamba zimeanza kurudishwa, and it is at that time zikakuwa registered kwa Museums of Kenya. Sasa kuna mashamba mawili ambayo yamebaki hapa, na wenyewe twawajua, namba twazijua, na ni kupungua hata hekta moja. Your Excellency, mimi nataka kuambia kwanza, at my level kama governor wa Mombasa, ukiwa na shamba katika maeneo ya umma, wewe huwezi kujenga hilo shamba. Afadhali tu ulirudishe roho safi. Otherwise nitapata opportunity kama hii, nitaomba rais atoe amri, shamba likatwe na litakatwa, litarudishwa kwa wananchi tu. Kama vile walivyofanya Kibarani, wanasuasua, wanazunguka zunguka, lakini ninakuhakikishia very very soon utaona mabuldoza hapo yanafungua njia ya maji. We are only waiting for NLC to complete their process. Tutafungua hizo mashamba na wananchi watapata mashamba yao. Lengine, Your Excellency, hii ni opportunity muhimu sana kwetu kama watu wa Mombasa. Na mimi nataka, hoja mimi hupenda kusema ukweli. This morning you had a good meeting with the private sector. Watu ya hotel industry, the hoteliers, the tourism fraternity, mulikuwa pale nyinyi wote. And for me, the challenge goes to you. Because for the first time in our history, the government is ahead of you. Serikali imefanya mengi kuliko hata alikuwa mnayataka. And they continue to do that. Swali ni kwamba nyinyi mwafanya nini? Kila siku mna complainingi tu. Serikali, oh, kodi. Serikali, oh, barabara. Mumeona serikali imefanya. Sasa to be able to compete with other cities, you also must improve on your standards, my friend. Watu wanaangalia paka linen that you use in your facilities. You want quality tourists? Invest in quality products. Sivyo? So, tumeona dalili za serikali. And by the way, nikisema serikali, msione nasema serikali ya President Uhuru peke yake, hata yangu. Because we have complemented each other. That is why mmesikia CS anasema tutatembea pamoja hapa, sivyo? So at our level tutafanya na tunaendelea kufanya. Mombasa is no longer the Mombasa we all know, na mnakubali. Na Mheshimiwa Rais, kuna building chache chache hapa za serikali ambaye hazitaki kupaka blue and white. Hebu waambie amri wapake blue and white. Chache, so that we can transform the city and achieve what we call a city that is instagramable kwa watalii, sivyo? Si namna hiyo? Lengine, Your Excellency, nataka nikuombe, with this infrastructure that is being done around the coastal region, it is now time we focus on creation of a free trade zone, bandari huru za biashara, so that watu wetu initially walikuwa wanasema we needed support infrastructure. We have no reason to say that anymore because we have seen Dongo Kundu inaanza, the bypass getting into the north. Asubuhi ilikuwa nimeingia wasiwasi kwamba mnataka kuepesha hii Mombasa, but you have assured me, and we want to compete. As a city, we want to compete. So mkienda, watu wakienda north, sisi will diversify our product to be able to be in the market, isn't it? So we know to open up. So I want you, Your Excellency, I am pleading with humility that expedite the process of ensuring Mombasa has a free trade zone so that we start enjoying the biashara za watu ya Central and East Africa kuja kununua mali hapa Mombasa na kupeleka maeneo mengine. Finally, Your Excellency, I want to appreciate your support for reclamation of Kibarani, taking it back, na transformation. We've been working with Macharia and other players. But there's an important philanthropist. It would be unfair if I do not recognize him for the work that he has done for us. And later on, I'm going to show you a brief video ya simu, tumina tukibonga stories zingine. This is Mr. Hasu of Corrugated Sheet. I don't know whether he's here. Hasu, yuko hapa? Hasu of Mombasa Cement Corrugated Sheet. He's a known philanthropist in this town. And he has worked with us. He invested a lot of his money to help us also transform Kibarani. So it is only important that we do what? We acknowledge and appreciate the good work that he has done. Na KPA, of course, na Macharia. I started with Macharia. Na Navy. Na Navy. Because, so that you know, nyi mliona mimi niko peke yangu, lakini the president put me on a conference call.
All right, Mombasa Governor Ali Hassan Joho there given various views even as President Uhuru Kenyatta.